Ukitembea na Ibrahimu lazima utabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwapia. Sio, unanisikia ninachomwambia mtoto wa Mungu? Alimwapia. Kwa maana yake kile alichomwapia Mungu kitakuja na kwako pia, kitaambatana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu amefanya urafiki na wewe. Mtoto wa Mungu, are we together? Are we together, people of God? Are we together, people of God? Kuna mtu ukiambatana naye kwenye maisha yako, utashtukia upo jela hata kama hujaiba. Sisi tunaelewana mtoto wa Mungu? Utajikuta umefungwa bila kuiba, unajiuliza nimefanya nini? Kwa nini? Kwa sababu umetembea na mwizi. Ukiambatana na mwizi utapelekwa jela tu hata kama hujaiba. Kwa nini? Kwa sababu uliotembea naye ni mwizi. Kwa hiyo akija watu waangalia yupi ni yupi, watakusombeni wote, watajua wote ni kitu kimoja. Tembea na Yesu kuanzia leo. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Maisha yako hayataki kuharibika kwa sababu wewe ni mbaya. Yanaharibika wakati mwingine kwa sababu ya watu wabaya ambao unaambatana nao, ya watu wabaya ambao unatembea nao, unaongozana nao. Ukiongozana na mtu mbaya, automatically kuna namna jamii itaanza kukuchukulia hata kama wewe sio mbaya. You know why? Kwa sababu hivyo ndio ilivyo, ndio kanuni ilivyokuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema alipokuja yeye akasema mimi ndiye nitakayekuwa lula yenu, mkitembea na mimi hata kama nyinyi ni wabaya mtaonekana ni wema.